Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo jijini Dar es Salaam Bwana Rahim Maridadi ametishia kuwaondoa wafanyabiashara ndogo ndogo waliopanga meza zao kando kando mwa barabara ya Yombo mwisho wa lami kutokana na kile alichokieleza kwamba ni wafanyabiashara hao kukaidi maagizo ya serikali ya kuwataka kufanya usafi. Akizungumza leo na Kurasa, Bwana Maridadi amesema ameshafanya vikao na wafanyabiashara hao visivyopungua vitano vyenye lengo la kuwataka kufanya usafi katika eneo wanalofanyia biashara zao, lakini wamekaidi na kuendelea kufanya biashara katika mazingira machafu.
Yaani mheshimiwa mtangazaji, zaidi ya vikao 7 mpaka 8 na waita, tunakaa tunakubaliana, jamani, mwisho wa lami tufanye usafi, mwisho wa lami tufanye usafi, lakini ni wagumu. Wanaweza kwenye kikao mkakubaliana kwamba sawa, kesho tuamkie kufanya usafi, lakini wanaokuja ni hao hao ambao wanapatikana ndani ya mtaa wangu, kata yangu. Wale wa mbali hawaji. Kwa hiyo nao pia wanachoka kila siku kufanya usafi wao.
Labda utakapowaondoa sasa hapa, unatarajia kuwapeleka wapi?
Sasa kwa sababu kwanza hii eneo kwa sio rasmi, lazima ieleweke, watu wananisikia, sio eneo rasmi la kufanya biashara. Ni basi tu imetokea wapo hapa na mimi nimewakuta, basi wafanye, lakini basi wafuate taratibu za usafi.
Usafi tunafanya kila Jumamosi na usafi kali tunafanya, ila kutokana na watu wengine wabishi, wengine wanafanya. Kwa hiyo watu tofauti tofauti wanatofautiana.
Labda wewe ukiangalia sasa wale wabishi sababu ni nini?
Sababu tujui mambo ya ujeuri tu binadamu, unajua Watanzania wengi wengine wanyoka, wengine hawanyooki. Lakini wengi wanafanya, wengi hawafanyi.
Sasa unashauri nini kifanyike katika eneo hili ili usafi huo unafanyika?
Jaribu kuhamasishwa waelewe, yaani wazidi kuelewa usafi ni nini.
Ukosefu wa nidhamu tu, lakini binafsi nafanya usafi kila Jumamosi. Sasa sijajua tatizo ni nini.
Na labda umejaribu kuongea na wafanyabiashara wenzio kujua tatizo ni nini?
Tunaongea nao kila siku, lakini sio waelewa. Sasa sijajua kama ni tatizo ni nini, kwa nini hawataki kufanya usafi.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Tabata Kimanga wakiwemo madereva wa vyombo vya moto wameelezea kuchoshwa na kipande cha barabara kilichoharibika vibaya kilichopo eneo la daraja la Tabata ambacho kimekuwa kisababisha magari kukwama na mengine kushindwa kupita. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema tatizo hilo limedumu kwa muda mrefu bila ya kutafutiwa ufumbuzi, na mvua zinaponyesha eneo hilo hujaa maji na kushindwa kupitika kabisa na kuendelea kuharibika zaidi.
Ah, bwana, sehemu hii kwa kweli ina kero kubwa sana, ina tabu kubwa sana yani. Kwa kweli ukipita sometime pikipiki na pikipiki inachafuka, unaharibu mashoka hapo, tunapita kutegeana. Alafu kama kwa mfano labda ukiwa unatokea juu huku, alafu gari inatoka tena juu kule, lazima pale na time usubiri usikilizie. Ina maana kama ukisema tu ende mbio mbio, unaweza kusikia kupata ajali yani. Sababu sehemu yenyewe ya kutegea yani.
Ile eneo kero yake kubwa sana huu mtaro wa huku. Huu mtaro mvua zikinyesha maji mengi yanaingia kwenye barabara, ndio yanaharibu barabara hapo.
Na kwa upande wa magari labda au ajali, huwa mnashuhudia zikitokea?
Ajali sija kushuhudia, ila magari yanakuwa yanakwama tu hapo kwenye mtaro.
Kazi ni kubwa sana kwa sababu eneo hili kama unavyoliona hapa lilivyo, na ikinyesha mvua ndo zaidi, na serikali wanaliona wenyewe, gari zetu zinaharibika, na pia sasa hivi ni bei mbaya, naona ni kazi yake ni kubwa sana.
Na tangu kuharibika kwa eneo hili lina muda gani?
Sasa hivi takribani hata inafika hata miaka 2 na 3.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jamii ya Watanzania imeshauriwa kuwalinda na kuwatunza watoto wenye mahitaji maalum kwa kuwapatia elimu ili waweze kumudu kujitegemea kwa mambo mbalimbali ndani ya jamii, ikiwa ni pamoja na kusimamia maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Mtendaji mkuu wa shule ya msingi ya watoto wenye usonji ya Al Muntazir, Bwana Mahmud Ladak, ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia namna shule hiyo inavyoshirikiana na serikali katika utoaji wa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Swala hii ni ya pamoja, ni watoto wetu wa Tanzania wapate elimu, ni tu pamoja, bila ila nini ila support ya serikali hatuwezi. Na tunashukuru sana, na pia wametusupport mahali pa nyingi sana. Tunashirikishwa kila kuna dharura zetu, tukienda wanatusikiliza, tunafanya nayo kazi vizuri na wanatuguide pia.
Natoa wito kwa wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum, si usonji peke yao, wasiwafiche hawa watoto, wawalete katika mashule ili waweze kusaidika, kwa sababu watoto hawa wanapopatiwa huduma na kufundishwa, kwa kweli wanafundishika.
Tunajua wote watoto hawa wakipatiwa elimu wanakuwa na vipaji vyao vilivyojificha, ambao ni kwa uwezo wa wataalamu, walimu ambao wanawafundisha wanaweza wakavigundua na kuwapa huduma hii na kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kuchangia katika uchumi wa taifa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuichagua EATV.